Mazoezi yaliisha salama na kocha alisema kesho itakuwa mapumziko. Wakati wachezaji wote wanafurahi wakifikiria kwenda matanuzi weekend, Samuel Eto'o alimuita mshikaji wake Gaucho na kumwambia kuna mahali anataka ampeleke kesho. Kumbuka Gaucho ni Mbrazil, swaiba wake mkubwa ni starehe na mpira. Alifikiria labda Eto'o anataka amkutanishe na marafiki zake kutoka Afrika, waende kambi za bata, waponde kinywaji, kisha baadaye watafute mabinti wakalale. Lakini kesho yake walipokutana, alishangaa Eto'o anampeleka barabara ya St Joan ulipo uwanja wa mazoezi wa club. Gaucho hakuelewa Eto'o anafanya nini. Walipofika waliikuta timu ya watoto inafanya mazoezi. Ndipo Eto'o akamwambia, leo tupo hapa kumtazama mchezaji bora duniani baada yako. Kumbuka kipindi hicho Messi alishachezea timu ya wakubwa ya Barcelona, lakini bado alikuwa anafanya mazoezi na timu ya watoto. Gaucho alimcheka Eto'o na kumwambia, mimi sio mchezaji bora duniani, ni kwa sababu tu watu hawamjui huyu dogo. Walitazama mazoezi yakaisha, kisha baadaye Gaucho alimuita Messi na kumwambia, historia inakusubiri ikuandike. Messi hakumuelewa Gaucho anazungumza nini. Hata alipotoa Ballon d'Or ya mwaka 2005 bado aliikumbusha dunia kuhusu mtu anayekuja anayeitwa Lionel Messi. Alipopewa tuzo, Gaucho alisema, hii tuzo inasema mimi ndiye mchezaji bora duniani, lakini nawaambia ukweli, mimi si bora hata ndani ya Barcelona. Dunia haikumuelewa, lakini yeye Messi na Eto'o walielewa kuwa anamzungumzia Leo Messi. Leo dunia inamfahamu mchezaji bora wa dunia La Pulga, Lionel Messi. Gaucho alimuona miaka 18 iliyopita. Cuccittini ametimiza miaka 34 siku ya leo. Makala hii kama kawaida yake, Deo Mwanasoka ndiye ameiandika.